Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye atafuatiwa na Mheshimiwa Haji Amur Haji, Mheshimiwa Benedetta Mshashu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwepo kwenye bunge letu tukufu, lakini niwashukuru pia wapiga kura wa jimbo la Muhambwe kwa kuniwezesha kurudi kwa mara ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita kwenye kitu kimoja tu ambacho napenda nikichangie kama kusaidia serikali yetu katika kuinua kipato. Hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba hii ambayo mimi binafsi naiona ni nzuri sana, kumekuwa na maelezo mengi sana ya waheshimiwa wajumbe na wabunge kwa ujumla ya kuelezea jinsi ambavyo hawariziki na pesa iliyotengwa kwa ajili ya TARURA, na wakawa wanapendekeza kwamba sasa tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunachukua pesa kutoka TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nitoe ushauri. Kwanza kabisa, hakuna kitu tutakachokifanya kama kosa kubwa tutakapojaribu kuondoa hiki kidogo ambacho wanacho TANROADS kwa njia yoyote ile. Isipokuwa kitu ambacho tunaweza tukakifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha sasa tunatafuta vyanzo vizuri sahihi kwa ajili ya TARURA. Tunajua umuhimu wa TARURA kwa barabara zetu kuanzia vijijini mpaka barabara kuu, na tunajua jinsi ambavyo wana struggle. Ukweli ni kwamba bajeti yao huwa ni ndogo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona nije tu na mpango na niutoe kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha au angalie kama utaweza kufaa. Mwaka jana kwenye kipindi kama hiki niliweza kuhudhuria kwenye kamati ya bunge ya bajeti na nikaitoa kama proposal ni jinsi gani tunaweza kutumia sekta ya mawasiliano kuhakikisha kwamba tunapata pesa za kutosha kwa ajili ya kuwasaidia TARURA kuweza kufanya shughuli zao kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hicho ambacho bado nasimamia kwenye wazo langu hilo, tuliwapendekezea watu wa Wizara ya Fedha kwamba tuongee na makampuni ya simu, tuweke tozo kidogo kabisa ambayo itawezesha TARURA kupata pesa. Tukawapa pendekezo na nitaomba Mheshimiwa Mwenyekiti tulisikize kwa makini. Tuliwaelekeza tukawaambia, bwana, tukiweka senti 25 kwa kila megabyte moja. Sasa hivi Watanzania wanaosajiliwa kwa kutumia laini za simu wako milioni 50, na kati ya watu milioni 50, watu milioni 24 imesomeka kwamba wanatumia mitandao ya internet kwa njia mbalimbali, kwa shughuli mbalimbali. Mimi nikasema tuchukue tu sample ya watu milioni 10, tusichukue wote milioni 24, tuchukue watu milioni 10 ambao wanatumia internet. Nikasema tuweke tozo ya senti 25, isifike hata shilingi moja, tuweke senti 25 kwa kila megabyte moja. Nikasema kwamba kwa muda kwa gigabyte moja ambayo ni megabyte 1000, tukiweka hapo kwa senti 25 tutakuwa tumechangia serikali shilingi 250 kwa gigabyte moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilienda mbali zaidi na nitaleta hii kitu kwa maandishi kwa sababu najua itasaidia serikali. Kwanza kabisa niwahakikishie serikali tusiwe waoga. Haya makampuni ya simu yamekuwa na ushirikiano mzuri sana na serikali na yamekuwa yanachangia sana kwenye serikali na hawawezi kucomplain. Isitoshe, hakuna bei elekezi ya mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine katika kutoa huduma kwa wateja wake. Tukitumia watu milioni 10 ambao kila mmoja anatoa shilingi 250, let's say kwa wiki moja, tuchukulie tu kwamba kwa wiki moja mtu atatumia gigabyte moja, tutakuwa tumetengeneza shilingi bilioni 2 na milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimanipulate hiyo hesabu kwa muda wa mwezi ni bilioni 10, kwa mwaka mzima Mheshimiwa Mwenyekiti ni bilioni 120. Kwa bajeti ya shilingi bilioni 273 ya TARURA tutakuwa tumeongezea kiwango fulani cha pesa.
Sawa. Mheshimiwa, kengele imegonga, lakini tufafanulie jambo moja. Hiyo senti 25 inalipa kampuni kwa ile gigabyte iliyoniuzia mimi, au unapendekeza nikatwe mimi alafu kampuni ya simu ikusaidie kukusanya?
Napendekeza mteja ndio akatwe senti 25 kwa megabyte moja, halafu wale kampuni waipeleke serikalini kama pesa ya serikali. Naunga mkono.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Mahala pa kuipeleka mpaka niende kwenye mitandao mimi niite Millard Ayo, alafu nimtandike kabisa sawa sawa.
Timotheo Mnzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini, mkoa wa Tanga.
Tena kesho tu ndio siku ya mwisho, kesho anaenda na maji, kwa sababu kaja kakudharau wewe.
Tumepokea kwa masikitiko na maumivu sana kifo cha mwenzetu Mheshimiwa Atashasta Nditiye.
Mheshimiwa Nditiye tulikuwa naye bungeni. Nditiye ukikutana naye huwezi kujua kama ni naibu waziri. Alikuwa mtu wa msaada, ukiwa na jambo alikuwa anakukimbilia kwa haraka, ukimwambia jambo analifanyia kazi kwa wakati. Na hata kwenye majimbo amefanya sana ziara, na hata jimboni kwangu alifika, alifanya ziara zaidi ya mara mbili. Alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu muungwana. Lakini kwenye bunge hilo la 12 nilibahatika kupata nafasi ya kukaa naye karibu, alikuwa akikaa pembeni yangu. Angalau itozwe shilingi 0.28, senti 25 tupate hela za kuiongezea TARURA iweze kufanya kazi vizuri. Na baada ya yeye kumaliza kuchangia, mimi ndo nilifuata, na mimi niliunga mkono na nilimtaja kwa jina na nikaunga mkono mapendekezo yake, tukiomba serikali ifanye kazi. Na tulikaa naye mpaka mwisho wa bunge. Nilitoka naye bungeni siku ya Jumanne, ambapo kesho yake Jumatano asubuhi ndo alipata ajali. Kwa hiyo kikubwa ni msiba mzito, ni msiba mkubwa, tumepokea kwa mshtuko, na ukizingatia kwamba alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa kutaniana na watu, wa kuzungumza na watu. Lakini ndio mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kubwa tunamuombea tu mwenzetu apumzike kwa amani, tunaombea familia yake, pia tunaombea wananchi wa jimbo la Muhambwe wapate moyo wa subira na uvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu ambacho wamempoteza mwakilishi wao mzuri.
Tukapata taarifa ya ghafla kwamba mwenzetu ametutoka duniani, Mheshimiwa Nditiye. Kiukweli tulishtushwa sana, na kama mmeona bunge limeahirishwa mpaka siku ya kesho kwa ajili ya msiba huo. Lakini pia namfahamu Mheshimiwa Nditiye ni mbunge mzoefu sana wa bunge, na nilipokuwa nimeingia bungeni ni mtu ambaye alikuwa ananihusia baadhi ya mambo ya kuwa nayo makini ukiwa bungeni. Kiukweli tumeumizwa sana na msiba wa Mheshimiwa Nditiye. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Msambatavangu, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Kuhusiana na kifo ambacho tumepokea leo cha Mheshimiwa Nditiye, mbunge wa Buhigwe kutokea Kigoma, tumekipokea kwa masikitiko makubwa, na hivyo ndivyo njia inavyo, kila mtu atapita, tunajua tutakufa, ni swala la wakati tu, nani anaanza, nani atakuja. Lakini kama binadamu sisi tulimzoea kama mbunge mwenzetu, tulikuwa kama teamwork, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alikuwa kama ndugu yetu. Kwa hiyo lazima kwa vyote vile tujisikie vibaya, na tumejisikia vibaya. Tumeahirisha, tunaendelea na maombolezo na shughuli zingine kwa ajili ya kumwaga mwenzetu. Na nitoe wito tu kwa madereva wote ambao wanaendesha vyombo vya moto kwa makini, kwa sababu unaweza kusababisha kifo kwa watu ambao walikuwa wanategemewa bila sababu za msingi, na ikakukosti siku zote utakazoishi utajisikia vibaya kwamba ulisababisha kifo cha mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu katika jamii, familia yake. Yaani sisi kama madereva, unajua sisi waheshimiwa wabunge wengine ni madereva tunaendesha. Kama mimi ni dereva kabisa na nina leseni class C, sio ya kupewa kwa sababu nimepewa nafahamika, hapana, nilisoma PCV, wanasema passengers driving, kutoka chuo cha usafirishaji Dar es Salaam. Kwa hiyo ni dereva kabisa. Kwa hiyo tuwe tunajali na maisha ya watu wengine, tutii sheria tunapokuwa barabarani ili kutosababisha madhara. Lakini kingine, sisi kama waheshimiwa wabunge pia tuna mambo mengi sasa hivi. Ndio maana unajua unapokuwa kiongozi wakati fulani unakuwa na mambo mengi, unapigiwa simu na wapiga kura, una mambo yanayohusu bunge, una mambo yanayohusu familia. Kwa hiyo wakati fulani unapodrive unaweza ukapata matatizo kwa sababu kichwa chako tayari kina mambo mengi. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba kila dereva ana wajibu wa kutii sheria. Lakini mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Nditiye kama anavyosema, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa CCM mkoa, kwa hiyo nilikuwa nafahamiana naye vizuri kabla ya hapa, lakini hata baada ya hapa kuwa bungeni tumekuwa tukiendelea kufahamiana vizuri kama mbunge, lakini akiwa naibu waziri pia ameitumikia nchi yetu katika nafasi ya waziri. Kwa hiyo amezunguka nchi nzima, tumemwona. Ni alikuwa msikivu, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kusikiliza shida ya mtu akasaidia shida ya kijamii na shida yako binafsi. Kwa hiyo tunasikitika sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.